Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa hii kuchangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo. Lakini kabla sijakwenda katika mchango wangu, Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya hususan katika Wizara ya Kilimo. Kwa kweli tunamshukuru sana. Mheshimiwa Rais amewatendea haki wakulima wa nchi hii kwa kipindi cha miaka mitatu tangu ameingia madarakani. Mheshimiwa Rais ameyatenda haya kwa vitendo na kila mbunge hapa ni shahidi. Tunayoyasema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza. Na ninayasema haya kwa sababu moja. Karibu kila jambo ambalo Mheshimiwa Rais alisema amelitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hili inatupasa sisi sote tuendelee kumuunga mkono na kumpa moyo ili aendelee kuwatumikia Watanzania kwa miaka mingine mitano inayokuja. Mheshimiwa Spika, mtu wa pili ni wa kumshukuru ni waziri wangu Comrade Hussein Bashe. Bashe ni kiongozi, Bashe ni mzalendo na mchapakazi, ni moja ya mawaziri wanaotaka kuona matokeo. Na mimi binafsi, ukiacha kwamba ni kiongozi wangu, ni role model wangu katika mambo mengi sana, hususan ya kiuongozi. Haya yote unayoona leo wabunge wanayashuhudia, msukumo wa Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kiwango kikubwa. Mimi huwa namwambia yeye ni waziri mtendaji, anafanya kwa moyo mkubwa sana. Niwaambie Watanzania, tuna mtu sahihi na mwelekeo anaotupeleka ni sahihi kabisa, na ndio maana leo kilimo tunaiona kabisa ni game changer katika uchumi wa nchi yetu, kila mmoja anaona. Lakini nimpongeze katibu mkuu na naibu katibu mkuu, Wizara ya Kilimo, timu nzima, management. Kama kuna wizara inafanya kazi vizuri as a teamwork, Wizara ya Kilimo inaongoza. Mimi ninayasema haya, hata wabunge nyinyi ni mashuhuda. Kama kuna wizara tunafanya kama teamwork, kila mmoja anashirikishwa kwenye kila hatua, Wizara ya Kilimo tunafanya, na tunashauri wengine mje kujifunza. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kumshukuru zaidi Mheshimiwa Rais. Ongezeko la bajeti tangu anaingia madarakani kutoka bilioni 294 katika mwaka wa fedha 2020-2021 mpaka leo tunapozungumzia bajeti ya trilioni 1.248 mwaka wa fedha 2024-2025. Rais ana maono, Rais anataka kubadilisha uchumi wa kawaida wa mwananchi wa Tanzania kupitia sekta ya kilimo. Na katika fedha hii ambayo leo Wizara ya Kilimo tunaiomba Mheshimiwa Spika, trilioni 1.06 inakwenda katika miradi ya maendeleo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunataka kufanya kilimo chenye kumnufaisha mkulima wa kawaida. Na ndio maana tunasema hivi, ukiangalia hata kwenye bajeti ya umwagiliaji, ongezeko la bajeti wakati rais anaingia madarakani mwaka 2020-2021 ambayo ilikuwa bilioni 45, leo tunazungumzia zaidi ya bilioni 410. Lengo la Mheshimiwa Rais anataka Tanzania tupeleke kilimo kinachotegemea maji na wala sio kilimo kinachotegemea mvua. Rais anataka Mtanzania wa kawaida anayejishughulisha na shughuli za kilimo alime mwaka mzima, yani awe na vipindi zaidi ya viwili vitatu ambavyo anaweza kukaa shambani akajiongezea kipato cha kawaida. Hii itatuletea faida kubwa sana katika taifa letu. Na matarajio yetu Mheshimiwa Spika, miradi yetu ya kilimo itakapokuwa imekamilika, Tunaamini tuta double export value ya mazao yetu, tutaongeza kilimo, kipato cha mkulima mmoja mmoja, lakini contribution katika GDP ya taifa itaongezeka maradufu, kwa sababu matokeo ya kilimo huwa yanalipa moja kwa moja. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi Wizara ya Kilimo tunaamini katika tafiti. Ndio maana unaona leo Wizara ya Kilimo tumeongeza fedha katika taasisi zetu zinazofanya tafiti, na malengo yetu makubwa ni kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini na wala sio kuagiza kutoka nje ya nchi. Ndio maana leo moja ya kazi kubwa wanayofanya TARI ni kufanya tafiti ya mbegu mbalimbali nchini, na hiyo kazi inaendelea kufanyika. Sisi Wizara ya Kilimo tunaamini kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Ndio maana sasa hivi ukiona hata katika ajenda yetu ya 1030 tumeandika moja kwa moja kilimo ni biashara. Mkulima na yeye anapolima asiyo tu ni yule mtu ambaye anategemea kilimo kama sehemu ya kujipatia chakula cha kawaida, lakini iwe ni sehemu ya kujipatia fedha zake zitakazomsaidia katika shughuli nyingine. Sisi kilimo tunaamini katika kilimo kinachotegemea maji na wala sio mvua, na ndio maana mnaona ukipitia katika kitabu chetu cha bajeti tunapitia mabonde yote, tunayafanyia usanifu wa kina, Watanzania wanaoishi katika maeneo hayo waweze kufanya shughuli za kilimo katika mwaka mzima ambao utakuwepo. Lakini pili, tunaamini katika kuongeza tija katika kilimo, na ndio maana sasa hivi unaona moja ya jukumu kubwa tulilonalo wizara ni kuhamasisha wakulima wetu waongeze tija katika kilimo. Lakini la tatu, tunaamini katika kilimo cha kisasa, na ndio maana mnaona tunafanya mambo makubwa yakiwemo modernization of agriculture, hususan katika mechanization, kuleta vifaa vipya vya kisasa, kilimo cha kidigitali ambacho kitakwenda kumsaidia mkulima wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na vipaumbele vingi kama wizara, ikiwemo utafiti na uzalishaji wa mbegu. Tumeongeza usambazaji wa mbolea. Hata Mheshimiwa mbunge wa jimbo langu la zamani Mheshimiwa Condester, jimbo la Momba, alipokuwa anazungumzia, sisi kama wizara tunakiri kwamba zipo changamoto ndogo ndogo ambazo tutaendelea kukabiliana. Maanake mnapokuwa katika kutengeneza roadmap lazima panatokea na changamoto. Kwa hiyo changamoto kama alizozieleza Mheshimiwa mbunge zipo, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Ndio maana vingine nitamshauri tu Mheshimiwa mbunge apitie bajeti yetu pale, masuala ya BBT asome, aone mipango ambayo Wizara ya Kilimo tumejaribu kuiainisha pale ili kuweza kuwasaidia Watanzania wa kawaida. Lakini wizara yetu tumewekeza nguvu sasa hivi katika kutoa huduma za ugani, na hili tunalifanya kwa sababu tunaamini kilimo kinahitaji wataalamu watakao kwenda kuwasaidia wakulima wa chini, na sisi lengo letu tunataka tumsaidie mkulima wa chini, tunataka kumsaidia mkulima wa katikati, lakini hatuwezi kumwacha mkulima mkubwa katika nchi hii ili mradi ni Mtanzania, hata mwekezaji yoyote anayekuja, sisi kama wizara, ili mradi anaongeza tija katika sekta ya kilimo, wizara tuko tayari kumsaidia wakati wowote. Na hayo ndio malengo makubwa ambayo sisi tuko nayo. Lakini sisi kama wizara tuna jukumu kubwa la kuongeza wigo wa masoko kwa wakulima wetu, kwa sababu ukiongeza tija bila kuhakikisha unakuwa na masoko ya uhakika, manake wakulima watafanya kazi kubwa na mwisho wa siku mazao yao yanaweza kuharibika kwa kiwango kikubwa. Ukiacha ya kwamba kwa mfano watu wanaozalisha mazao ya nafaka kama mahindi, mpunga, hawa soko lao la kwanza litakuwa ni NFRA, ambapo jukumu moja la wizara tulilonao sasa hivi ni kuongeza wigo wa uhifadhi wa chakula kufikia tani 500,000. Lakini malengo yetu tunataka tufikie tani milioni 3 kwa mwaka, NFRA awe na uwezo wa kuhifadhi chakula hapa nchini. Haya ni malengo makubwa Yanahitaji watu wenye vision kubwa, wenye msimamo, wanaoweza kutekeleza. Mheshimiwa Spika, hili jukumu sisi tunaliweza, haliwezi kutushinda na tutafikia malengo ya Mheshimiwa Rais ambayo anataka Tanzania ya baadaye. Mheshimiwa Spika, na kuhusu mbolea, changamoto ndio zimekuwepo, lakini kwenye mbolea nyinyi wote ni mashuhuda katika mwaka uliopita. Sasa hivi sisi kama wizara kupitia kampuni yetu ya TFC tunataka sasa kuanzisha blending facilities kwa kushirikiana na sekta binafsi ili sehemu ya uzalishaji wa mbolea uwe unafanyika hapa nchini. Hili linafanyika kwa sababu ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi tunalitekeleza kwa sababu lipo katika mpango, na sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, tupo katika mchakato wa kupata mzabuni ili sasa kutengeneza blending facilities ambazo zitaweza kusaidia uzalishaji wa mbolea hapa nchini. Hayo ni malengo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaweka kwa Watanzania ili kuhakikisha sekta ya kilimo tunaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, katika eneo la utafiti wa jumla tumeendelea kufanya hivyo kuhakikisha mazao yote yakiwemo mazao ya kimkakati na yale mazao mengine, kwa sababu Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Spika, tunasimamia mazao 89 na katika 89 kuna mazao ya kimkakati yakiwemo mazao ya kibiashara. Sasa jukumu letu sisi kama wizara ni kuhakikisha tunakwenda na mazao yote ikiwemo kuyapa kipaumbele mazao yale yanayoingizia serikali fedha nyingi za kigeni. Jukumu hilo, Mheshimiwa Spika, tunalifanya kwa uaminifu mkubwa na Watanzania wakiendelea kutuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ana passion ya moja kwa moja kwenye kilimo. Nyinyi wote ni mashahidi, hakuna uwekezaji mkubwa kwenye kilimo uliopata kutokea katika vipindi vyote vya uongozi Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Kwa hiyo tunawaomba waheshimiwa wabunge mtuunge mkono, mpitishe bajeti yetu ili sisi kama wizara tuende tukatekeleze yale yote yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya Rais ambayo amekuwa akiyatoa kwa sisi watendaji, kwa Watanzania wote pamoja na bunge lako tukufu, ili haya tunayoyasema yaweze kutekelezeka. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, tuwaondoe shaka waheshimiwa wabunge, miradi yote ambayo tumeahidi itatekelezeka kwa sababu tuna mahusiano ya karibu na Wizara ya Fedha na wamekuwa wakituahidi kuleta fedha na wanafanya hivyo, isipokuwa zinapotokea changamoto za kawaida. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na ninakushukuru kwa nafasi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.